Makamu wa Rais Dr. Phillip Mpango ameziagiza Wizara ya Maji na Wizara ya Fedha kuorodhesha majina ya wizara na taasisi za serikali zenye madeni sugu ya huduma za maji ili ufanyike mchakato wa kulipa.
Dr. Mpango ametoa maagizo hayo akizindua hatifungani ya kijani ya miundombinu Tanga ambayo itasaidia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga Uwasa, ambayo itasaidia kuboresha huduma za upatikanaji wa maji.
Katika hafla hiyo ya uzinduzi wa hatifungani ya kijani, iliibuka hoja ya madeni kwa taasisi na mashirika ya serikali kudaiwa madeni ya malimbikizo ya bili za maji, na ndipo Makamu wa Rais akatoa maelekezo.
Mnapopeleka fedha za kila mwezi kwenye wizara, na mpeleke maelekezo kwenye taasisi zilizo chini ya wizara. Mnapopeleka fedha, muone uwezekano wa kukata hayo madeni na kuyarudisha kwenye mamlaka zetu za maji. Lakini mlifanye kwa uangalifu. Pale ambapo kuna unyeti wa kutofanya hivyo, msikate tu mmefumba macho.
Hatifungani hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 53.1 ni kwa ajili ya kuendesha miradi ya usambazaji maji na utunzaji wa mazingira kwenye mamlaka ya Tanga Uwasa.
Tuna changamoto siku hizi ya kuweza kupata hela kutoka kwa wafadhili, na wafadhili wanaotupa misaada, wafadhili wanaotukopesha kwa sababu mbalimbali, ikiwemo pia na masharti magumu. Huu mradi ambayo mheshimiwa unakwenda kutuzindulia leo umekaa kwenye makabati miaka 10 ukisubiri fedha za wafadhili. Ilifikia mahali sasa tukasema tutoke nje ya box.
Kwa mfano katika hii mamlaka ya maji sasa hivi tupo kwenye asilimia hadi 90 ya upatikanaji wa maji. Investment imeshapatikana. Ni muda mwafaka wa wizara yetu, kwa maana mamlaka zetu za maji, kujitegemea na kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa mbalimbali. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupa mbegu.
Hata hivyo, Makamu wa Rais ametoa maagizo kwa ofisi ya msajili wa hazina na TAMISEMI kuhakikisha taasisi, mashirika na halmashauri zinatumia mfumo huo wa hati fungani. Mariam Shedafa, Azam News.